Khamsa TV. Bado tupo na mambo mengi ambayo ya kufuatilia, hususan kipindi hiki cha usajili kunaibuka mambo mengi ambayo yanapaswa tuyajadili hapa, hasa yale yanayohusu masuala ya kiufundi hususan kwa wachezaji. Tunakumbuka kocha Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira ambaye tunamfahamu aliwahi kuwa mchezaji wa Wekundu wa Msimbazi Simba, amewahi pia kuwa kocha wa klabu hiyo ya Simba, amekuwa mwanachama wa Simba kwa muda mrefu na anaipenda timu ya Simba mpaka hivi sasa. Tunakumbuka aliwahi kusema kwamba Willy Essomba Onana ni mchezaji ambaye ana sluggish, yani ni mchezaji ambaye ana vitu vya kuvutia. Kwa hivyo ni mchezaji mzuri, na hasa baada ya mchezaji huyu kufunga goli katika mechi dhidi ya Wydad Casablanca, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita, ambapo Willy Onana alifunga goli mbili ambazo zilikuwa nzuri na zilikuwa na faida sana kwa klabu ya Simba, kipindi hicho kocha akiwa ni Benchika. Sasa baada ya hizi thank you kuendelea kuonekana zikishamili katika mitandao ya kijamii kwa klabu ya Simba kwamba wachezaji wanaowaacha, akitajwa Luis Jose Miquissone, lakini wametajwa wengine kama Kennedy Juma, lakini pia watu wanahisi kwamba kama Miquissone ameachwa basi huenda Onana naye yu mbioni kuachwa katika klabu ya Simba, kwa sababu wanaona Willy Essomba Onana haendani na kile ambacho Simba wanakitaka kuelekea katika msimu ujao. Nimemtafuta Jamhuri Kihwelo Julio hapa kwenye line. Julio, umekuwa ukisema Onana ni mchezaji mzuri, ana sluggish, lakini Onana huyu watu wanahisi kwamba huenda naye akaachwa kwenye klabu ya Simba kutokana na kushamili kwa majina ya wachezaji ambao wanaachwa. Itakuwa sawa kwa Simba kumwacha Onana?
Mimi nasemaje, Onana ni mchezaji mzuri lakini hajitambui, hajui amekuja Simba kufanya nini. Brother, tunapozungumzia kuleta professional, professional ni mchezaji ambaye anatakiwa aanze. Ni jambo la kipuuzi, anakuja professional hapo anaanza mchezaji wa nyumbani. Kuna faida gani kuwaleta? Na hata akiingia hana impact mpaka mechi za kuchagua. Leo kafunga, kesho labda ka assist moja, baada ya pale haonekani na hamna kitu ambacho anaisaidia Simba. Kwa hiyo tunatakiwa kuchagua wachezaji ambao wanaokuja pale kweli wanakuja kuitumikia Simba kama Kibu Dennis. No, sometimes anafanya makosa, lakini kuna penalti nyingi zinatoka kwa sababu ya Kibu anakaba sana, unaona kabisa anatoi, kwa sababu mpira the way ulivyo ni kwamba kuna mambo mawili, kuna combination na kuna coordination. Combination ni mchango wa kila mchezaji katika soka, lakini coordination ni kucoordinate ile kuja kuipata hiyo combination. Huyu anampa pasi yule, huyu anafanya hivi, anafanya vile nini, ili kupata timu. Sasa mchango wa Kibu kwenye timu ni kukaba sana na kuweza time nyingine kuangushwa kwenye box, tunapata penalti, lakini vile vile ni mtu ambaye anafanya kujitolea, hata kama watu wanaona hakuna jambo la maana. Lakini kumbuka, ma striker usually ni mafighter, sio matechnician. Matechnician ni ma midfielder ambao ndio wanaochukua mpira na kudistribute kwa ma striker ili waweze kufunga. Sasa Onana ni mchezaji mzuri kwa anaweza kucontrol mpira mzuri, anaweza akafanya mambo yote mazuri anayotaka, lakini too much struggling. Sio mchezaji ambaye anatakiwa kuisaidia Simba huko tunakokwenda, na hii ndio tatizo kubwa. Huwezi mimi ukaniambia kati ya Onana na Barua nikamchezesha Onana nikamwacha Barua, nitafanya makosa makubwa sana. Lakini angalia Juma Mgunda alichofanya, kuingia kwake kamchukua Kasambu sijui kwa Mtibwa, katia pale na mtoto Barua. Leo amechaguliwa timu ya taifa, na juzi umeona Zambia Barua kitu alichoenda kukifanya. Tunataka wachezaji wa namna hii. Umemwona Lawi yule mchezaji wa Coastal Union ambaye anasemekana amekuja Simba, angalia alivyoingia ameenda kufanya nini. Kwa hiyo tunataka watu ambao kama wale wakija sasa wawazidi wao. Sasa kama unazidiwa na Lawi, unazidiwa na Barua, wewe unakuja Simba kufanya kitu gani?
Lakini Julio, kuachwa kwa Luis Miquissone katika klabu ya Simba, hili unalionaje? Ni sahihi kwa Simba kufanya hivi ama ni bora wangemvumilia walau kwa msimu mmoja, Miquissone angewapa vitu vingi zaidi vizuri?
Nilishakataa toka mwanzo. Tatizo watu waga hawanielewi, lakini nilishasema alikwenda Chama na Luis Miquissone sijui huko Egypt, wameenda kucheza, lakini viwango vyao vikawa viko chini, wakarudi kwenye Simba tena. Bora Chama alirudi na kiwango chake kile kile, lakini Miquissone amerudi, anarudi katika kiwango cha ovyo, lakini mshahara waliokuwa wanaochukua ni 50 million plus, ambao ungeweza kulipa wachezaji wenye uwezo zaidi wa Miquissone kwa kipindi hicho ambacho anarudi. Kwa mimi wakati anarudi nilishaona mechi baadhi ya mechi zake na nikasema hawezi kutusaidia Simba. Mwisho wa siku amekuja, ile nililosema mimi limekuwa haina tofauti na mwalimu aliondoka Benchika.
Nilisema Juma Mgunda yupo kwenye timu, tumwache ili aendelee, kwa sababu yeye philosophy ya Simba anaijua na wachezaji washamzoea. Lakini tulipokuja kubadilisha kumleta mwalimu na tukasema ana viwango vya juu, lakini amekuja wakati gani? Hata kama ana viwango vya juu, je, wachezaji ambao amewakuta wanaendana na philosophy yake? Hilo ndio jambo ambalo mimi nilikataa, lakini baadaye watu wengi wakaja wakanikubali na kuona kwamba nilichosema mimi sahihi. Lakini bado nilizungumzia mageuzi ya Simba. Mimi nitakuwa sio muoga kila siku, natakiwa niseme kweli kama alivyosema Rais Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi kwamba wao wanataka watu wa kuwakosoa, sio watu wa kuwasifia ati chao alafu baadaye waje waharibu nchi hiyo, sio jambo sawa sawa. Kwa na mimi nitaendelea kusema kweli ili tuweze kujisafisha na kutengeneza timu yetu vizuri, kwa sababu hiyo timu yetu sisi wote. Tena hawa wanaongoza sidhani kama wana machungu makubwa kwenye Simba kama sisi ambao tumeitumikia kwa kiasi kikubwa, tumeleta ubingwa, tumefanya mambo mengi kwenye Simba. Sasa elimu waliokuwa nayo waje watusaidie, lakini kwenye ukweli lazima tuuseme.
Unahisi kwa hiyo kuachwa ni sawa tu Miquissone?
Hakuna kama tatizo lilikuwa acha toka siku nyingi, yenyewe wamechelewa, na sio huyo tu. Watu wengi wanatakiwa waache ili tufanye reshuffle ya Simba tupate timu bora ambayo tutakwenda kugombana. Bro, sisi tunaumia, usifikiria kwamba tukikaa hatuumii. Tunaumia, lakini saa nyingine tunajikaza, tunajifanya kama hatuna shughuli na Simba. Lakini Simba hii ndio iliyotufikisha hapa kina Julio. Mimi leo sikuja, sio niseme Simba imenifanyia nini. Mimi natakiwa niseme mimi Julio nimeifanyia nini Simba, lakini kwa kutumia brand ya hiyo jina la Simba ndio imenifikisha Julio hapa. Naendesha magari mazuri, napata vibanda vya kujificha mvua, kujuana na watu wa maana wakiwepo kina Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kujuana na kina Philip Mpango makamu wa rais, kujuana na katibu wa mama waziri, kujuana na watu wengi wa maana katika nchi hii, kuenda kujuana na waziri wa michezo, unaenda kujuana na watu kama katibu mkuu wa wizara yetu Super Msigwa. Kwa hiyo hilo ni jambo la kujivunia kuona kwamba nilicheza Simba kwa mafanikio, leo naenda kujuana na watu wa maana. Kwa Simba sisi imetufikisha mahala pazuri, ndio maana tunajivunia Simba. Ukimwona mtu anaiponda Simba, huyo mjue huyo mtu mpumbavu na hajui ametoka wapi.
Haya, umesikia maoni ya Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira, unaweza kumuita hivyo, kocha mwenye kupenda sifa zaidi kuliko hela. Anakubali hii kauli Julio na huwa anasema hilo. Niambie na wewe maoni yako kuhusiana na Onana, aachwe ama asiachwe. Lakini taarifa iliyopo ni kwamba Murtaza Mangungu, mwenyekiti wa klabu ya Simba, yeye amesema kwamba hawana mpango wa kusikiliza maoni ya watu, wapo katika mpango wa kuijenga Simba imara. Tumsikie Mangungu hapa kwanza akigusia swala la kumteua mjumbe katika bodi ya wakurugenzi ya Simba.
Kitu kwa
Mimi nitakuwa na maoni gani wakati mimi ndio niliyemteua? Wenye maoni ni wale ambao wanaweza wakaona tofauti au wanaoweza kuona sawa.
na msimu huu
Mimi nimemteua yeye kwa sababu amekidhi vigezo vya mtu ambaye anastahili kuingia kwenye bodi. Kwa hiyo nimefanya hivyo.
Mwenyekiti Murtaza Mangungu, umekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na zoezi ambalo linaendelea Simba hivi sasa, kwamba mnaanza usajili lakini kocha mpya bado hajatangazwa, japokuwa ni sawa kutumia maoni na tathmini za makocha waliopita, lakini wengi wanahofia labda mkimtangaza kocha mpya naye atakuwa na mifumo yake na mahitaji yake na kukinzana na kile ambacho mmekianza.
Nizie, kwa sasa mimi sina maoni yoyote kuhusiana na maelezo ya watu. Kitu ambacho tunafanya sasa hivi ni kufanya marekebisho yale ambayo tunaona yana mapungufu, hayo mengine tutakuja kuyajibia wakati huo utakapofika.
Lakini
Kwa sasa tuacheni tufanye kazi yetu. Na kushukuru sana. Shukuru sana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.